People, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa, and this is Fagilia TV mazi. Pale ndani ya YouTube yani. I go by the name MC Joshua, the baddest MC yani, all the way from UK. Na leo tuko hapa hivi Ruiru, unajua Ruiru yani. Ya, na leo tunaona zile maview za mavijana yani wa mtaa, wale mavijana wale. So tunaongelea mambo na corona leo by the way. Umeona venye kumekuwa lockdown, watu wa Macha, watu wa Nairobi, watu wa Kiambu, watu wa ni Kajiado na Nakuru.
Eh, Nakuru.
Hawa wasee wako saizi wako pamoja by the way. So today, hebu tuambie zile challenges ambazo unapita we kama kijana pale.
Mi ni graphic designer lakini kwa saa hizi kazi pia ziyuko na hii corona.
Aha. Kwanza unaweza anza na jina, ile jina yako ile.
Okay. Kwa usanii naitwa Wiki, lakini majina official ni Moredhe ingine jo kangangia jo ya najua record pia uko na track kiplani. So mi ni designer lakini sasa naweza sema mazee kwa grow vitu sasa zimebadilika mbaya brother.
Vitu si poa yani.
Vitu haziko fiti man. Tunang'ang'ana wenye tunaweza lakini saa hizi jo kwenye ulikuwa unapata hiyo bob saa hizi hakuna.
Hakuna man.
Hakuna jo. Saa mi mazee kwa saa hizi venye tumefungiwa hata tujui kama tunarudi kesho ama kesho kutwa.
Sana sana unafanyanga job huku Kiambu. Yaani wewe umefungiwa Kiambu.
Si kitu fulani mimi niko era kwa designer.
Wa.
Usichapana nati jo.
So hujui kama utaenda job kesho.
Hizo nati gani? Sasa Monday tujui kama tunaingia ama tuingii. Sasa hizi tunakimbizana nazo.
Enyewe man.
Tu hustle tu.
Bana.
Sasa hizi ni kurudi tu street. Jioni yake lazima tukule kwa jioni.
Lazima hiyo.
Jo. Lakini naweza sema tu moral tusikufe roho.
Oh, so challenge yako ni kama unaona ni kama utapoteza kazi yani.
Si challenge ni kuwa hujui kesho. Naweza sema tu challenge yangu kubwa ni kutojua kesho.
Hujui kesho. Pole pole bro. Lakini mambo itakuwa tu sawa man.
Challenge ni kutojua kesho. Tunatumaini jo.
Lazima. Na mayouth wengi wame lose job by the way.
Sana.
Sasa jobs huko.
Hii time ya lockdown hii.
Na pia do ya kufungua dio hustle hakuna unacheki.
Hakuna yani.
Hiyo do ya hustle sasa hizi ni blanda.
Ni kugumu sana yani.
Sana.
Ya, hebu tuambie challenges zenye unapita.
Challenges zenye tuna
Unaweza anza na jina yani, jina.
Oh, kwa majina naitwa Ben. Mi challenges zenye napitia, mi nafanya hadi mi kazi. Hustle tu huko. Challenges zenye mi hupitia, unajua curfew imewekwa saa 2. Na hustle yangu ilikuwa inaanza kushika kuanzia hiyo masaa 2 hadi saa ngapi? Hadi saa 4, saa 5.
Aha.
Mi nauza mutura. Sasa
Oh, wewe ni msee wa Mutura wewe. Ehe.
sasa unacheki. Sahii wasee hiyo masaa ikifika hawayuko, wameshaenda.
Enyewe.
Hiyo ndio challenge mi napitia.
So unajua sasa hivi wamesema tutakuwa tunakafunga saa 2. So
Sasa tutaanza kuuza mutura hadi saa 7 sasa mchana.
na Mutura tamu lazima kukuwe na kagiza yani.
Tutaanza na kagiza hivi kabaridi fiti. Si unacheki?
Ya. Hebu tuambie zile unapitia challenges.
Okay, kwa majina mi naitwa Sami, mi ni student hapa kampo hapa NIBS.
Oh, Nips College.
Yeah, so kitu yenye tu naweza ongea about hii mambo na story na COVID-19, enyewe tunapitia challenges mob. Juu sasa ukiangalia sasa hiyo lockdown imewekwa, kuna vitu mingi, lakini kitu ingine sitaki tu tuegemee tu na challenges juu unasikia tu kila msee ana complain lockdown imewekwa, gava imefunga.
Hebu nikuulize, we hii time ya corona huna challenge? Hakuna challenge ambayo unapita?
Okay, challenges ziko, lakini ukiangalia vile gava imeweka hii lockdown, si wameweka juu wanatupenda, juu wanataka kutusaidia in one way or the other. Kitu yenye tu ningependa tu niambie wasee kwanza ni tuwajue tu hii COVID-19 hii kitu ni real.
Aha.
So ukiona gava imeweka lockdown, imesema kwa hizo county watu wasitoke, vile hadi imesuspend masomo, ni ile tu hawataki tu watu wakae pamoja juu ukiangalia saa kaa chuo mali tunasoma huko sasa kampo, si unajua sasa tabia za kampo, kuna zile kuchapana mahugs kule sasa, yani unaona ile kitu kampo watu waezieka ile social distancing, so ile kufunga tu masomo gava imefanya poa juu sasa ukiangalia watu kuna wenye wanatoka Kiambu, kuna wenye wanatoka Nairobi, kuna wenye wanatoka Murang'a, juu kuna wenye wanatoka places mingi.
Mag, makisi, yani makila kitu yani. Aha.
So mi naonelea hapo gava Imefunga chuo, imefanya kitu poa. Alafu tena kuweka hiyo lockdown yenyewe imefanya vizuri juu sasa watu wengi hawatakuwa wanaingia. Alafu kitu ingine inabidi sasa tunaweka sasa ile social distancing, tusikuwe tu tunalaumu tu gava.
Kama venye tume social distance, kama huyo ame social distance huyo.
Gava. Sasa ndo hiyo sasa, hadi tunavaa barakoa, ndo maana unaona kami siwezi tembea bila barakoa. Unaona, so tunafaa tu tuvae barakoa, tuna sanitize, tunaweka ile social distance na tuzingatie tu zile sheria. Though kuna challenges sasa juu sasa ukicontract COVID-19 sasa ndo itakuwa challenging zaidi. Hiyo hustle yenye unataka kupiga sasa ukicontract ile COVID-19 utaweza kupiga ile hustle. Mi kwa hivyo tu kitu yenye tu naweza sema ni wasee tu wavumilie tu for the moment being, alafu mambo tu itasettle poa na mambo itarudi normal. Tusikimbililie kusema challenges juu sasa sawa, curfew ijaekwa, lockdown ijaekwa, umeenda kuuza moto yako, umeenda soko, unafanya hivi na hivi, umecontract hiyo COVID-19, hiyo hustle yako huwezi chapa for long. So ndo maana nilikuwa nasema wasee tu wavumilie tu kwa muda mfupi na hiyo mambo itaisha. Hiyo ndo maoni yangu msee.
Oh, mambo itakuwa tu sawa.
Mambo itakuwa tu sawa.
Kwa hivyo umetuambia unaona hii time ya nini tuseme hii curfew ya saa 2 ina affect kina mama boga kina
Ita affect kila mtu. Roho safi.
Oh, kila msee.
Ita affect, itaguza kila mtu. Kwa jana tukitoka town, sijui watu walikuwa na hepa ama walikuwa shughuli gani.
Oh, jana.
Traffic ilinipata hapa hadi saa 3. So ni imagine tao hiyo vurugu yote kuhepa tao hadi saa 2.
So ina affect hadi wasee wa gari yani.
Kila mtu.
Kila msee ako affected.
Mtu anafaa alete mtu hapa by saa 2 wa gari, atarudi kwake saa ngapi?
Yenyewe wenyewe.
Atarudi kwake saa ngapi? So sasa ni kuteta kila kitu, lakini acha tu hope tu hii kitu itaisha, maisha irudi normal. Juu pia life inakuwa ngumu tu kivyake. Life inakuwa tu ngumu.
So inaitwa new normal yani, itabidi tu tupambane na hii hali yani. Tuvae mask, tuvae mask, tu sanitize, to keep ile distance yani, na mambo itakuwa tu sawa yani.
The new world order. Sasa.
So wenye wamelokiwa, kila msee tu ana remain penye yuko yani, na mambo itakuwa tu sawa. Tuko hapa mji wa Ruiru. Na hapa hivi tuko na wazito hapa, wazito wazito kiasi wazito. Hebu tuambie zile challenges ambazo zenye mnapitia. Unajua sasa kumefungwa man. So sijui challenges zipi mnapitia kwa sasa. Hii time ya corona.
Labda kwenda mtaa.
Oh, kwenda mtaa. Sasa hizi hamwezi enda mtaa sasa hivi.
Bana bana. Tusiwapelekee corona huko.
Oh, corona.
Eh.
So unaona hii mambo ya kufungwa, hii mambo ya curfew iko saa 2, hiyo iko aje hiyo?
Inabidi utafanya nini ingine?
Oh, so mnapana bana tu na hali.
Eh.
Na imeaffect au kina mama boga sana.
Imewaffect.
Yule msee wa mutura sasa hizi unajua huwezi kula mutura 8:30 man. Sasa hizi
Imemuaffect.
So sasa hizi huwezi kula mutura ile saa 2 jamaa, ile 8:30.
Niko noma bana, niko noma. Inabidi umekula saa 5 na unajua hiyo ni tamu.
So wewe ungependa kuambia gavaje wewe ungependa kuwashoaje?
Mimi ile noma tu niko nayo ni hizo mastori zote si ati ziko mbaya. Issue ni after amefunga wanafanya nini next? Unajua kama ni kitu wanafunga alafu wanajua wanatupea strategy poa ya kumake dough, wanatupea strategy ya kusurvive, inaweza make sense. Sasa kufunga then wanatuachia hivyo, hiyo nayo ni hasara. Like hiyo ni kadi wanafanya, like wanafanya tu kazi nusu. Kama ni kufunga hivi alafu wanatufungia kaa siku 2 hivi, alafu kama mwezi mmoja tuseme yenyewe wamefanya kazi dhara, hiyo story imeisha, inaweza kuwa bie. But otherwise
Na mavijana wame lose job by the way, si ndio?
mbaya sana bro, mbaya mbaya.
Ah.
Nakwambia saa hii watu wenye niko nao walikuwa wanalia, msee amefungua hoteli tu juzi juzi, sasa ndio imefungwa, ni kibanda tu ndio ilikuwa inanilishia. Wanasema sijui story ya delivery. Mtu wa kibanda sasa ana deliver wapi food?
Haiwezi peleka delivery.
Hadi hana hiyo capital ya kudeliver. Unaona, kaa kudeliver place kaa hiyo unadai kuletwa food kwa nyumba, unaenda extra ya kitu kaa so hivi, si ndio? But unaona huyo mtu alikuwa na focus watu wenye wana spend chwani kwa kudishi. Huwezi mwambia atoe 150. So in short, sawa watu wenye wako na mabizi kaa hizo, kwao ni hasara tu.
Ya sana sana. So itabidi tuzoee tu kuvaa mask, tuna sanitize, tuna keep distance.
Mbaya sana.
Venye tume keep distance saizi.
Mikono hivyo tu
Maisha itabidi tu tung'ang'ane na new normal.
Bana.
bana.
Kumbuka hii ni Fagilia TV. Na tuko hapa mji wa Ruiru.
Okay.
Asanteni sana mabro man.
So shukrani bana.
Wazi wazi.
Shukurani sana man. Bro amekuwa akituchapia hapa kuhusu the new normal. So new normal inakufavor ama unaonaje?
Si eti inani favor vile, lakini tu inabidi tu tuvumilie for the time being ndo tumalize hii kitu.
Unajua nimesikia watu wa online wakisema tu wako chonjo ama wase wa online.
Yeah, sasa hapo sasa inabidi mavijana ma youth sasa.
Alafu umelo sana watu wangu wa Fagilia TV mazee. Tumeweza kuona maoni ya wananchi wa hapa Ruiru. Wametuambia yani vitu mob sana yani. So itabidi sasa hatuna any otherwise, itabidi tung'ang'ane na new normal. Kama ni kuvaa mask itabidi tutuvae, kama ni kusanitize, kama ni kuoga mikono. Kama ni ile ingine nini ile? Ile ingine ni ya kama ni wenye wamelokiwa remain tu kwenye wapo na mambo itakuwa tu sawa. I go by the name MC Joshua. Till next time, ladies and gentlemen.